Hii ni Imamu Dawa Kakuma TV. Hii ni Imamu Dawa Kakuma Imamu Dawa Kakuma TV.
Hii ni TV. Hii ni
Imamu Dawa Kakuma TV.
hii Imamu Dawa TV.
Imamu Dawa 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 Imamu Dawa Kakuma TV.
Imamu TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii leo insha Allah, hii fursa ambayo niliipata ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia, nataka kumzungumzia kuna mtu ambaye anaitwa Ndacha. Huyu Ndacha yupo kwenye mtandao na yeye ni mchungaji, anaeneza dini ya Kikristo kila sehemu na ana YouTube yake. Ukitaka kumtafuta unaweza ukaandika Biblia Nuru ya Dunia ama Nuru ya Ulimwengu. Yeye kazi yake ni kuwadanganya watu na kusoma maandiko vitu ambavyo havijaandikwa kwenye Qur'ani, havijaandikwa kwenye Biblia. Kazi yake ni kuongeza ongeza vitu ambavyo haviko kwenye vitabu. Na kwa nini nasema hivyo? Huyu Ndacha anasema ya kwamba Ibrahimu na Ishaqa na Yakobo wote vizazi vya Ibrahimu na manabii wote, anasema hawakuwa Waislamu, bali anamaanisha kuwa walikuwa Wakristo. Na anasema kwamba Muhammad siyo mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anasema Allah ambaye alimuumba yeye na akatuumba sisi na akaumba kila kitu ambacho kiliko duniani, anasema yule siyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ni Mungu wa uongo. Kwa hiyo huyu Ndacha, acha tumwambie ukweli. Kwa sababu gani? Yeye hasomi maandiko, hasomi vitabu vya dini kwa sababu ya kujifunza, bali anasoma vitabu vya dini kwa sababu ya kubisha na kwa sababu ya challenge peke yake na ushabiki. Kwa sababu gani? Tukiacha ushabiki kwanza, vitu unavyotakiwa kuvisoma ni kwa sababu ya kujifunza. Ukijifunza ndo unaanza sasa kutetea dini. Kwa mfano, yeye anasema kwamba Ibrahimu na Ismaili na Ishaqa sio Waislamu, lakini shida yake hakusoma Qur'ani vizuri. Alisoma Qur'ani kwa sababu ya mabisho. Sasa hii tunamfundisha.
Sasa wewe utakuwa mwenye kushangilia au utakuwa mwenye kusikia uchungu. Nimefuatilia walimu wengi ambao wanaaminika wakiwa wanahubiri ya kwamba Uislamu ni dini ambaye ni ya uzao wa Ishmaeli. Hii mimi nataka siku ya leo niweze kukataa, na nitakataa kwa hoja ya kwamba Ishmaeli, Hajiri, Ibrahimu hawana habari na dini ya Uislamu. Kwa hivyo mtu kusema ya kwamba Uislamu ni dini ya Ishmaeli, huo ni uongo, si kweli, kwa sababu Uislamu ni dini ambaye ina mwanzilishi wake anaitwa Muhammadi. Kwa hivyo Muhammadi ndiye mwanzilishi wa dini ya Kiislamu. Ukisoma historia wakati wa akina Ibrahimu, wakati wa akina Musa, haipati dini inaitwa Uislamu. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani na Waislamu wanadai ya kwamba dini ya Uislamu ni dini ambayo ilikuwa ya Adam, Ibrahimu, Musa na wengine. Hiyo ni habari ya Waislamu na Qur'ani, sio historia wala ukweli wa mambo vile ulivyo. Kwa mujibu wa ukweli ni ya kwamba Uislamu umeanzishwa na mtume Mwarabu ambaye anaitwa Muhammadi. Hapa niko na Biblia moja inaitwa Biblia ya Kiafrika, ambaye ukiingia kwenye mabegi ya walimu wa Kiislamu utapata ya kwamba wanaandamana sana na Biblia hii. Hii Biblia ambayo wanaandamana nayo, ninataka niweze kusoma maneno yaliyo ndani ambayo yameandikwa chini katika fafanuzi kwa ajili ya wasomi ambao pengine walitafsiri Biblia wakaitafsiri wakaileta katika lugha hii ambaye ni lugha ya Kiswahili. Wanasema hivi, jina ambaye ni jina hili la Uislamu, wanasema hivi, hebu niweze kunukuu maneno. Wanasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani Iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammadi. Kwa hivyo hawa wafasiri wa Biblia wakati walipokuwa wanaandika maana ya neno fulani ama kamusi ya Biblia, hii ni Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216, wanasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na Mtume Muhammadi, mtume wa Kiarabu. Sasa tunapokuja kwenye Qur'ani hii ambaye imetafsiriwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Shehe Abdalla Farsi. Huyu alikuwa kadhi mkuu wa Kenya ambaye ameitafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, akaitoa kwa Kiarabu akaileta kwa Kiswahili. Huyu bwana ameweka maelezo mengi sana kwenye Qur'ani yake kwa sababu yeye ni msomi na ni msomi ambaye anakubalika katika Afrika Mashariki ya Kati yote, anakubalika ya kwamba amehitimu kuwa msomi na ametegemewa kuweza kutafsiri Qur'an. Sasa katika maelezo yake ya sura ya 12 mstari wake wa 19 ama 20, tunaweza tukasema hivyo 19 ama 20, maelezo yake ana maneno yafuatayo ambayo nataka niweze kuyasoma, ambaye naona yataenda sawasawa na haya ya msomi pia ama mwenye kutafsiri Biblia. Anasema hivi: unaona, kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammadi. Alafu wakauzingizia Uislamu kuwa ndio ulikuja na kuuza watu. Kwa hivyo hapa tunapewa habari za Nabii Yusufu jinsi ambavyo alivyouzwa. Na huyu msomi anasema habari hizo za kuuza watu zilikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammadi, na halafu wanazingizia Uislamu kuwa ndio ulikuja na kuuza watu. Kwa hivyo Uislamu unadai huo sio chanzo chao cha kuuza watu. Watu walikuwa wanauzwa zamani kabla ya Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo imekuja juzi mwaka wa 610 baada ya Yesu kupaa mbinguni, na ni dini ambaye imeanzishwa na Mtume Muhammadi, tena mtume Mwarabu. Sasa huyu mtume Mwarabu amedai ya kwamba ana kitabu kinaitwa Qur'ani. Kwa hivyo hii Qur'ani ni kitabu ambacho kinaaminika na dini ya Kiislamu. Katika ulimwengu wa Kiislamu wanatumia Qur'ani na vile vile wanatumia hadithi za Mtume Muhammadi. Hebu tuweze kusoma katika 42:10 kitabu cha Qur'ani, ambaye Waislamu wanakubali ya kwamba kuna maneno mengine ya Allah ama maneno mengine ya Mungu yasiyokuwa ndani ya Qur'ani, lakini yanapatikana ndani ya hadithi za Mtume, wanaitwa hadithi kudusi. Sasa hizi hadithi katika 42:10 42:10 kitabu cha Qur'ani kinasema hivi: na mkitarafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama kuna maneno ya Uislamu ambaye tunayazungumzia, lazima tukubali tuweze kusoma ndani ya Qur'ani, na kama hatutaweza kutosheka ndani ya Qur'ani, tutaweza kutoka ndani ya Qur'ani na kuingia ndani ya hadithi za Mtume Muhammad. Hizi hadithi za Mtume Muhammad.
Ismaili na Ishaqa sio Waislamu, lakini shida yake hakusoma Qur'ani vizuri. Alisoma Qur'ani kwa sababu ya mabisho. Sasa hii tunafundisha Qur'ani kwa sababu gani? Sisi ndio walimu wa vitabu hivi. Hebu nisomee Qur'ani 2:130 mpaka 31, msomaji.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Nasemaje?
Qur'ani 2:130 inasema hivi: Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
Inasemaje? Unaona, nani atakayejitenga na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam? Endelea.
Isipokuwa anayeitia nafsi yake Katika upumbavu.
Safi.
Na kuwa yakini sisi tulimteua
Unaona, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sisi tumemchagua
yeye katika dunia.
Unaona, Ibrahimu amechaguliwa yeye katika hapa duniani
na katika akhera,
na katika akhera. Yani Ibrahimu yeye amechaguliwa hapa duniani na hapo akhera. Kwa sababu gani? Hata Biblia inamjua kuwa Ibrahimu ni baba wa imani duniani mzima. Kwa sababu gani? Yeye ndio kachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea.
Na atakuwa miongoni mwa watu wema.
Unaona, Ibrahimu atakuwa miongoni mwa watu wema, sio wabaya, watu wema. Alafu
31 anasema hivi: Na Mola wake mlezi alipomwambia
inasemaje? Na Mola wake mlezi ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Ibrahimu silimu.
silimu,
Unaona, subiri, Ibrahimu anaambiwa silimu wewe Ibrahimu, yani nyenyekea.
Nyenyekea. Alinena, nimesilimu,
Alisemaje? Unaona, Ibrahimu alipoambiwa na Mwenyezi Mungu silimu wewe Ibrahimu, Ibrahimu akasema Mola wangu nimesilimu.
Nimenyenyekea kuwa Mola wa ulimwengu wote.
Unaona, Ibrahimu anasema nimesilimu kwa Mola wa ulimwengu wote. Kwa sababu gani? Ibrahimu ni Muislamu kwa andiko hii. Anasema mimi Ibrahimu nimesilimu kwa Mola wa ulimwengu wote. Wewe ndacho unasema Ibrahimu hakuwa Mkristo, huoni kwani hiyo andiko? Tusome andiko kwa haki, tusifanye tu ushabiki. Unaposoma andiko anzia sura ya kwanza aya moja moja mpaka umalize Suratul Nas, sura ya mwisho kabisa kwenye Qur'ani. Hapo ndo ulete challenge yako useme hii Qur'ani na hii Biblia haisemi kuwa Ibrahimu alikuwa Muislamu. Lakini kama tupo sisi walimu, andiko ni hiyo pale, Ibrahimu anasema mwenyewe nimesilimu kwa Mola wa ulimwengu wote. Alafu isome akasema, alafu Yakobo na Ishaqa wote walikuwa sio Waislamu, yaani alikuwa anamaanisha walikuwa Wakristo, lakini hakusoma andiko kwenye Qur'ani. Hebu nisome hiyo hiyo 2:135.
2:135. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Na wakasema kuweni Mayahudi.
Walisemaje? Unaona, hao ni makafiri, wanawaambia watu kuweni Mayahudi na
Kuweni Mayahudi au Wakristo.
Unaona, ni kama ndacha anaambia watu kuweni Wayahudi ama Wakristo, yaani akiwa na maana anataka dunia nzima wawe Wakristo kama yeye.
Ndiyo mtaongoka.
Anapotosha watu, unaona, anasema kuweni Wakristo ndiyo mtaongoka. Ni kama ndacha anawaambia watu kuweni Wakristo ndiyo mtaongoka. Endelea.
Sema bali tunashika mila ya Ibrahimu.
Sema Unaona, na sisi hatukui Wakristo kwa sababu tu ulisema wewe kuweni Wakristo ndacha. Sisi hatukui Wakristo kwa sababu tu ulisema wewe kuweni Wakristo. Sisi, endelea.
Mwongofu, wala hakuwa katika Wakristo wala hakuwa katika washirikina.
Soma. Qurani sura ya pili aya 135.
Qurani 2:135 inasomeka hivi.
Inasemaje?
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na wakasema kuweni Myahudi au Wakristo
Safi. Unaona, hawa ni makafiri wanasema kuweni, yani kama ndacha anasema kuweni Wayahudi ama Wakristo, alafu ndiyo mtaongoka.
ndiyo mtaongoka.
Yani wanadanganya watu kuwa kuweni Wakristo ndiyo mtaongoka, yani mtapata uzima wa milele. Endelea.
Sema bali tunashika mila ya Ibrahimu uongofu,
Unaona, na sisi tunasema tunashika mila ya Ibrahimu ambaye ni baba wa imani. Unaona, hatukui Wakristo kwa sababu tu ulisema wewe kuweni Wakristo. Hapana, sisi tunashika mila ya baba wetu Ibrahimu.
wala hakuwa katika washirikina.
Unaona, Ibrahimu hakuwa katika washirikina, hapana, alikuwa
Alikuwa Muislamu.
Unaona, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Qur'ani hiyo inasema.
Ukitaka ushahidi, sura ya pili aya 135 mpaka 36. Shuka mwalimu.
36 inasema hivi, sema nyinyi tumemwamini Mwenyezi Mungu
Aha. Sema. Aha. Sasa sisi ndati tunakwambia wewe, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu. Aha.
na yale tuliyoteremsha sisi,
Na yale tuliyoteremshiwa sisi, yani hii Qur'an tuliyoteremshiwa sisi. Aha.
yaliyoteremsha kuwa Ibrahimu na Ismaili
Aha, unaona, na yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu ambaye ni baba wa imani na kwa Ismaili na Ishaqa ambao uliosema wao wote hawakuwa Waislamu.
na Ishaka
Sikiliza sasa hii andiko, walioteremshiwa Ibrahimu, Ishaqa na nani na Yakobo
na Yakobo na wajukuu wa zake
na wajukuu zake wote,
na waliopewa Musa na Isa,
unaona, na aliyopewa Isa na Musa. Musa ni nabii ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kapewa amri 10 za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake. Musa kapewa kitabu kinachoitwa Taurati, ina amri 10. Tunaambiwa sasa muamini hizo amri 10 ambazo alipewa Musa. Endelea.
na pia waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wake mlezi.
Unaona, na pia waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Nabii Isa ambaye ni Yesu, na yeye kapewa Injili. Tunaambiwa hapa waaminini hao. Alafu
Hatutofautisha baina yoyote katika hawa,
unaona, sisi Waislamu hatutofautishi baina yoyote katika hawa.
na sisi tumesilimu kwake.
Aha. Aha. Unaona, sisi tumesilimu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatufuati tu Ukristo kwa sababu wewe ndio umesema kuweni wa Kristo mtaongoka. Hapana, sisi tunafuata maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katuambia silimuni, na sisi tunasilimu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini katika Qur'ani? Hebu nisomee 30 30 Qur'ani.
Mwalimu wangu, ngapi hivi?
Aha. 30 30 Qur'ani. Anasemaje?
30 30, kitabu cha utukufu.
Aha.
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu amingi wa rehma, mwenye kurehemu mtukufu. Anasema kitabu 30 30 Al-Karim.
Safi. Inasemaje?
Al-Karim inasema, inaendelea kusema hivi: basi
Inasemaje? Basi aha. Inasemaje? Unaona, hii andiko inafafanua kila kitu ambacho duniani kipo, kimetokaje na asali yake ni wapi. Hata wewe ndacha asali yako ni wapi? Hii andiko ndio inatufundisha. Hebu msome.
uelekezi uso wako sawa sawa
Unaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia uelekeze, hata wewe ndacha uelekeze uso wako sawa sawa.
kwenye
Aha.
dini ndilo umbile la Mwenyezi Mungu.
Aha. Unaona, uelekeze uso wako kwenye dini ya Uislamu. Kwa sababu gani? Dini ya Uislamu ndiyo uumbile wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo alituumbia sisi sote. Yaani hii andiko inamaanisha kila mtoto, kila mwanadamu anapozaliwa, kila kitu kinachoumbwa duniani kinatoka ikiwa Muislamu. Hiyo ndio inatufanya sisi ambao wengine wanakuwa Wakristo kama nyinyi, wengine wanakuwa Wayahudi, wengine wanakuwa makafiri. Hiyo ni mwenye kutia tu moyo wake upumbavu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumba sisi sote kwa dini ambayo inaitwa Uislamu. Unaona eh? Alafu anasema Muhammadi sio mtume. Kwa sababu gani? Yeye ndio kaanzisha Uislamu. Muhammad hakuanzisha Uislamu. Tumesikia hiyo andiko zako, andiko umetoa Muhammad kaja nao Uislamu. Kuja nao Uislamu sio hoja. Kwa sababu gani? Kitu unaweza kuja nao hapa, lakini huwezi kuwa mwanzilishi. Leo unasema Muhammad ndio kaanzisha Uislamu. Hapana, Muhammad hakuanzisha. Kwa mfano, hii kitabu nimekuja nao hapa mimi, lakini sio mimi mwanzilishi wa hiki kitabu. Biblia hiki hapa nimekuja nao mimi hapa, lakini mimi sikuanzisha Biblia. Hapana. Unaona?
Mimi natumia tu, na Muhammad kakaja nao Uislamu kautoa wapi? Hiyo ndio swali. Unaona, mtu unaweza kwa mfano hii nimekuja nao nimeutoa wapi? Nimeenda kununua dukani ndipo, na mwenye duka anajua kautoa wapi. Na Uislamu ni hivyo hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja nao hapa duniani, katuletea sisi Waislamu wote. Inafaa kujua Muhammad Uislamu kautoa wapi. Unaona? Kwa hiyo yeye akatumia andiko nyingi sana, akatumia kwenye Biblia ya Kiafrika, sijui inasema Muhammad kaanzisha Uislamu. Hiyo ni yako tu, hizo vitabu vyako hatuzifuati sisi. Sisi tunafuata tu Qur'ani. Hebu nisomee 42:10 Qur'ani. Qur'ani.
42:10. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, na mkikhtilifiana katika jambo lolote, arejeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Anasemaje? Alafu unaona Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia mkikhtalifiana kitu chochote kwenye Qur'ani, rejeleeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani na hadithi. Hii hapa ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaitwa Al-Mubadiru al-Fiqhi, inaitwa Al-Mubadiru al-Fiqhi. Hii ni fiqhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kitabu cha kwanza, na mimi nitakitumia hii kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema tumieni hadithi na Qur'ani. Hii ni hadithi. Hizo vitabu vyako ndacha peleka tu kwako, wasomee familia yako. Sisi Waislamu hatuitaki vitabu vyako. Sababu gani? Sio za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu msomaji nisomee hii kitabu, hadithi ya kwanza. Hadithi ya kwanza nisomee.
Kitabu inaitwa nini mwalimu wangu? Mubadilul Fiqhi. Ukurasa wa ngapi?
Wa kwanza, mstari wa
Ukurasa wa kwanza, mistari wa kwanza mwalimu wangu inasomeka hivi, yani Kiarabu.
kwanza. Inasemaje? Alafu hii ni Kiarabu. Huwezi ukasoma Qur'ani na hadithi kama hujui Kiarabu. Ndio maana sisi Waislamu mtoto akifikisha tu miaka 4 anapelekwa madrasa ili ajifunze Qur'ani na hadithi na tafsiri yake. Ndio maana hapa tutatumia kusoma Kiarabu, mwalimu wangu atatumia kusoma Kiarabu, mimi nitatafsiri kwa sababu sisi ndio watu wa Qur'ani. Endelea.
Inasema mal islamu
Unaona hadithi inasema mal islamu, yani ni nini Uislamu? Unaona, endelea.
huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi
Unaona, hii ndacha ndio anafundishwa na Wakristo wengine wenye wanauliza Uislamu ni nini. Hii ndio majibu. Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishusha kutoka kwake.
Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Unaona, dini ambaye ameshushiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaona, na wewe umesema sijui Muhammad kaanzisha Uislamu. Muhammad hakuanzisha Uislamu. Muhammad kashushiwa Uislamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maandiko yapo. Uislamu tu, hadithi inasema Muhammad kashushiwa hii Uislamu, na ushahidi inatoka kwenye Qur'ani 3:19.
3:19 kitabu cha utukufu.
Inasemaje?
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema,
Anasemaje?
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu.
Aha. Ni nini? Aha. Unaona, Qur'ani inatuambia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu ndacha. Kwa hiyo ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu ukisimama, ukienda na dini nyingine isipokuwa ya Uislamu, basi wewe ni kuni ya motoni.
Na tena akitoa huu pasta aya kama hii 3:19, akitoa aya kama hii, yani dini ya Kristo mbele ya haki ni dini ya Mungu mbele ya haki ni dini ya Kristo.
3:19. Yaani dini ya Mungu mbele ya haki ni Ukristo. Ukitoa basi sisi sio wewe peke yako tu, sio wewe peke yako tu, dunia
Akitoa, wallahi mimi nitakuwa Mkristo, na hapa
Waislamu wote.
nzima hakuna Muislamu ambaye atakayebaki.
nitakuwa padri, hata nitaimba nipeleke kwa Yesu. Nitakuwa padri kama wewe.
Yani
Akitoa, wallahi wabillahi watallahi, na hapa nitakuwa Kristo. Akitoa andiko ambayo inasema dini Dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini wa Kikristo. Akitoa huyu pasta, wallahi mimi nitakuwa Kristo na mwalimu
Na mimi nitakuwa mwimbaji, yani nitakuimbia tuende mbinguni tukamuone Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yani inanoga hiyo, tutaenda kukuimbia kanisa yako.
yetu tumetoa yetu ni 3:19.
19. Wewe aha,
3:19 inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu.
ni basi
Kama hii akitoa huyu, sisi tutakuwa Kristo.
tunakuwa Wakristo. Sio sisi peke yetu tu, dunia nzima hakuna Muislamu atakayebaki,
Wakristo hii ni akitoa huyu, Waislamu wote watakuwa kafiri.
wote duniani.
Sisi wote akitoa andiko kama hii, sisi sote tutakuwa Wakristo. Huyu anadanganya watu mengi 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 mengi, haki ya Mungu.
Anadanganya kabisa. Yani anatumia maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tu ya kubisha na kwa sababu ya tamaa zake za pesa, ili kanisani asikatazwe sadaka. Yani soma andiko, soma Qur'an na Biblia kwa haki, sio unatumia tu kwa sababu ya challenge. Kwanza, kitu cha kwanza unajifunza hii ni nini Uislamu na umetoka wapi. Ukijua ni nini Uislamu umetoka wapi na ukujue kwamba ni nini Ukristo na umetoka wapi, ndio uanze challenge. Lakini wewe hujui Uislamu asali yake, humjui Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwajui manabii wote walikuwa wa dini gani, humjui Allah subhanahu wa ta'ala, unataka kuzungumzia Qur'ani wa nini na wala hujui. Kwanza soma Qur'ani, soma Biblia kwa haki, soma hadithi zote, sio unatumia tu vitabu vya machochoroni, vitabu ambavyo umevitoa kwenye begi zako, sijui nani kaviandika.
Na wallahi wabillahi tallahi, na hapa huu msikieni, yani angalieni majadiliano yake. Mara yeye tu sikilizeni, huu ni mdanganyaji. Mara akienda kujadiliana kule ni mwana wa Mungu, na leo ni Mungu, kesho ni mtume. Huyu anadanganya hivyo.
Yaani wanadanganya kabisa.
Mara anasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Wanakuambia Yesu ni Mungu, wafuasi wasema ndio.
Ndio,
Mara pili asema lakini Mungu hafi, ndio.
ndio.
Lakini Yesu kafa, ndio. Yaani haeleweki, Mungu hafi lakini Yesu kafa. Kwa hiyo Yesu ni Mungu lakini Mungu hafi, lakini Yesu kafa. Mungu gani uko nao sasa? Mungu ashakufa. Wewe fikiria, tumia akili yako, usiwafuate hawa wanadanganya tu. Unaona eh? Kwa hiyo mwalimu, ikawa tunaishia kule. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.